Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki na jina langu ni Jacqueline Silemu. Karibuni. Wahandisi nchini wametakiwa kuwa wabunifu ili kwenda sambamba na sera ya serikali ya awamu ya tano ya Tanzania ya viwanda kuelekea uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 kutokana na mchango mkubwa katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Mwanahabari wetu Mabere Makubi na taarifa zaidi akitokea jijini Mwanza.
Msajili wa bodi ya wahandisi nchini Mhandisi Patrick Barozi ametoa changamoto hiyo jijini Mwanza wakati wa mafunzo ya kujengeana uwezo kwa wahandisi zaidi ya 500 wa mikoa minane ya kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi ili waweze kufanya kazi zao kwa uadilifu na kwa kufuata taratibu, kanuni na miiko ya taaluma hiyo.
Tuna makampuni mengi ya kigeni, tuna miradi mikubwa ya SGR, Seagrass Gorge inakuja, bomba la mafuta inakuja. Watu wa Tabora mnafahamu kuna mradi mkubwa wa maji, lakini unaendeshwa na kampuni za nje. Sisi wa Tanzania tuna mchango gani katika kuendesha hii miradi? Watanzania kushiriki kwenye miradi kuna maana mbili. Kwanza tunajenga uwezo wetu, lakini mradi kwa sababu unajengwa na wageni, wageni wanaweza kufanya kitu chochote tu kama kuhujumu au kufanya kitu chochote katika mradi. Kwa hiyo lazima kuwepo na jicho la Mtanzania.
Wahandisi kwa nature yao na kwa kazi yao ni wajasiriamali. Tutahakikisha kwamba tunatoka katika kiboksi tulichofungiwa ili tuhakikishe kwamba tunapanua teknolojia yetu tulionayo na uwezo wetu tulionao kuhakikisha kwamba ujasiriamali unakuwa ni sehemu ya uhandisi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru sana kuona kwamba Mheshimiwa Rais amezungumzia swala la kuamua sasa.
Hata hivyo, Mhandisi Patrick Barozi ameonya na kukemea vitendo vya uzembe vinavyodaiwa kufanywa na baadhi ya wakandarasi.
Bodi ya Usajili wa Wahandisi ipo katika kuhakikisha kwamba shughuli za wahandisi zinafuata kufuata taratibu. Tusingependa kuafodi kupoteza watu, kuharibu maisha ya watu kwa sababu ya uzembe au ignorance ya mtu mmoja. Kazi za wahandisi zinagusa maisha ya watu katika nyanja zote, whether ni kwenye meli, kwenye ndege, kwenye madaraja, kwenye majengo. Majengo ambayo yameshawahi kuanguka hapa nchini, la Keko, la Indira Gandhi pamoja na Kisutu, ni uzembe tu wa baadhi ya watu.
Kwa upande wake, mtaalamu aliyebobea katika filosofia, teolojia na saikolojia Dr. Elie Waminiani, ambaye amewahi kuwa mhadhiri katika mojawapo ya vyuo vikuu vilivyopo nchini Marekani kwa miaka 18 mfululizo, ambaye ana shahada mbili za udaktari wa falsafa pamoja na shahada nyingine 6, akitoa mada kuhusu masuala ya jinsia katika taaluma ya uhandisi na maadili, amesema wahandisi wa bara la Afrika kwa asilimia kubwa bado wako nyuma sana katika sekta ya ubunifu.
Hii hali ya kuwa na vyeti tofauti na maisha, tuelewe kwamba ni jambo dogo mno ya kijinsia, kutokuelewa nafasi ya jinsia. Ndio maana Afrika kwa asilimia kubwa tuko nyuma mno katika sekta ya ubunifu.
Waajiriwa wengi, unakuta mtu unaajiriwa kwenye kampuni sawa, inadili na masuala ya engineering, lakini bosi haelewi, yani haelewi ule umuhimu wako wewe na ile kazi ambayo unaoifanya, especially kama ukiwa female engineer, haelewi. Lakini unapokutana na semina kama hizi zinakunyanyua wewe zaidi, hata ile morali ya kufanya kazi inakusaidia na wewe na kuwa creative.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akifungua mafunzo hayo ya wahandisi kutoka mikoa ya Kigoma, Tabora, Shinyanga, Kagera, Simiyu, Mara na Mwanza, amewataka kuongeza ubunifu ili kutekeleza ajenda ya viwanda sambamba na kutilia mkazo suala la uadilifu miongoni mwao.
Nafikiri swala la uadilifu ni muhimu sana nalo kutiliwa mkazo, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo tumeona wahandisi wachache sana wakifanya vitu ambavyo wakati mwingine watu wengine wanakosea, wanavijumlisha, wanafikiria ni vya wahandisi wote. Lakini mi nadhani kuna haja ya kuweka mkazo na kuona uadilifu unavyotiliwa mkazo zaidi kwenye sekta ya uhandisi.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na Jukwaa la Mawasiliano kwa Watu Wazima imezindua mpango wa kufikisha ujumbe wa mabadiliko ya tabia kwa jamii huku mkoa wa Iringa ukitajwa kuwa na upungufu wa akiba ya damu kwenye benki ya damu salama, hali inayosababisha kuendelea kwa vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Mwanahabari wetu Silvanus Kigomba na taarifa zaidi akitokea huko mkoani Iringa.
Mkoa wa Iringa Ally Hapi ametoa taarifa hiyo kwenye uzinduzi wa jukwaa la Naweza, ukiwa ni mpango wa kufikisha ujumbe kwa jamii juu ya mabadiliko ya tabia, mpango unaohamasisha wanaume kushirikiana na wake zao na kuwafikisha kliniki mara tu wanapogundua kuwa na ujauzito. Hapi amesema mkakati wa mkoa wa Iringa kukusanya damu salama kwa mwaka 2018 ulikuwa ni kukusanya jumla ya chupa 8,000 za damu, lakini wakaishia kupata chupa 1,900 tu, na kusema kuwa kutokana na changamoto hiyo mkoa umepanga mkakati wa kushirikisha jamii ili kufikisha lengo hilo.
Mtu akipata ajali leo, akifanyia operation leo, damu hakuna, maana yake ni kwamba unamuongezea nafasi ya kupoteza maisha yake. Kwa hiyo tayari tumekwisha kuanza kuchukua hatua kama nilivyosema kwamba kila wilaya Mufindi, Kilolo na Iringa nimewaagiza waanzishe kampeni za ukusanyaji wa damu kwenye mashule yetu, kwenye viwanja vya hadhara. Lakini kama hiyo haitoshi, mkoa na wenyewe tunaanzisha utaratibu wa kuwa na kampeni ya ukusanyaji wa damu.
Martha Shakinyau ni mtaalamu wa afya ya uzazi na mtoto kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Anasema serikali inao mkakati wa kupunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua kutoka vifo 556 hadi vifo 292 kwa mwaka kwa kila vizazi hai 100,000 ifikapo mwaka 2020.
Mikakati ya serikali ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2020 vifo hivi viwe vimepungua. Na vipungue kwa kiasi gani, tuweze kutoka kwenye 556 tufikie angalau 292 au chini ya hapo. Kwa hiyo jukwaa hili la Naweza linamtaka kila mtu katika nafasi yoyote ya uongozi na watendaji wa afya kwa ujumla, wadau tunaofanya nao kazi pamoja, tuweze kuunganisha nguvu.
Na jukwaa hili kwa mawasiliano kwa watu wazima lengo lake kubwa ni kuwapa elimu watu wazima wa miaka 18 mpaka 49 ili kusudi waweze kuwa na mabadiliko chanya ya tabia. Jukwaa hili litakuwa linazungumzia maeneo ya afya tofauti tofauti. Tutakuwa tunazungumzia maeneo ya afya kuhusiana na mambo ya HIV, mambo ya uzazi wa mpango, afya ya mama na mtoto, TB pamoja na malaria.
Kutoka hapa mkoani Iringa, mimi ni Silvanus Kigomba wa ITV.
Wafanyabiashara wakubwa huko jijini Arusha wamelalamikia matatizo yaliyopo kwenye mfumo mipya ya ukusanyaji wa mapato na wameiomba mamlaka ya mapato nchini TRA kuhakikisha inatoa kwanza elimu ya kutosha kabla ya kuanza kutumia ili kuepusha migongano isiyo ya lazima, lakini pia kuipotezea serikali mapato. Mwanahabari wetu Siraji Mvungi ana taarifa zaidi akitokea huko jijini Arusha.
Wakizungumza na watendaji wa mamlaka hiyo jijini Arusha, wafanyabiashara hao wamesema kutokana na mabadiliko yanayoendelea katika mifumo ya kodi, kuna haja ya mamlaka hiyo kuweka mpango endelevu wa mafunzo ambao hautawaathiri shughuli zao.
Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali kabla ya hizi mifumo mipya ya kodi tupewe elimu, na elimu hiyo ni ya muda mrefu. Wafanyabiashara wengi hawana muda wa kuweza kwenda kukaa darasani. Alafu wengi ni wana mikopo ya vikoba, benki, SACCOS. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA watenge muda.
Akizungumzia changamoto hiyo, meneja wa walipa kodi wakubwa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Jeremia Mbagi amekiri kuwepo kwa malalamiko hayo na kwamba tayari mafunzo yameshaanza kutolewa katika mikoa ya kanda mbalimbali.
Na ndio maana leo tuko hapa. Kwa hiyo kama kutakuwa na matatizo yoyote ya uendeshaji, matatizo yote ya namna gani mamlaka tunafanya kazi zetu, basi leo tutapokea mrejesho kutoka kwao. Kwa hiyo naamini kwamba siku ya leo kama kuna matatizo yoyote katika uendeshaji, basi tutapokea hizo mrejesho, na kama kuna chochote cha kufanya kama mamlaka, basi tutahakikisha kwamba tunakitekeleza ili tuweze kufikia malengo yetu.
Katibu tawala wa mkoa wa Arusha Bwana Richard Kwitega amewataka wafanyabiashara kuendelea kutoa taarifa kila wanapokutana na vikwazo ili vipatiwe ufumbuzi, kwani lengo la serikali ni kuona wanafanya kazi zao bila matatizo yoyote.
Sekta yenu pamoja na zingine ziko kwenye mnyororo wa kuweza kukuza sekta hasa ya uchumi, lakini vile kuprovide environment ya ajira hasa kwa vijana wetu.
Kwa upande wake, meneja wa TRA mkoa wa Arusha Bwana Faustini Mdesa amesema tayari wataalamu wa mifumo ya kodi kutoka makao makuu wameshafika mkoani Arusha na wameanza kufuatilia changamoto zinazotokana na mifumo hiyo.
Na kuonesha umuhimu wa shughuli hii, Tumeleta wataalamu wetu kutoka makao makuu, wataalamu wa mifumo, wataalamu wa usimamizi wa sheria za kodi wanaoendana na mabadiliko ya kila wakati, ili kutoa elimu hii ifike salama na ifike vizuri.
Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.
Wakulima wa zao la chai hapa nchini wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika shughuli za uzalishaji wa kilimo hicho, ikiwemo bei ndogo ya chai, kuwepo kwa gharama kubwa ya uzalishaji hususan pembejeo, ambapo hali hiyo inawafanya wakulima hao kushindwa kupata faida kupitia zao hilo. Mwanahabari wetu Sifuni Mshana na taarifa zaidi akitokea huko mkoani Morogoro.
Cha wadau wa mfuko wa maendeleo ya wakulima wadogo wa chai mkoani Morogoro wakati wa kufunga mradi na ushawishi na utetezi kwa wakulima hao uliodumu kwa miaka 5. Wakulima hao wa zao hilo wameeleza changamoto wanazokabiliana nazo.
Tunasema mbolea, nilivyokuwa nasema mbolea iko bei ya juu ambayo mkulima kwa mapato yake anashindwa kukabiliana na hiyo mbolea. Kwa hiyo anapata mbolea kidogo ambayo shamba pengine lingehitaji mifuko 6, anapata mfuko mmoja miwili.
Tunaomba serikali tuwezeshe, inatuwezesha kwa mfano miche na pembejeo, lakini pembejeo ni gharama sana. Ila sasa kazi kubwa iliyopo mashambani, kwa mfano shamba lina miti, kuiondoa miti, kulima na nini, gharama ni kubwa sana kuliko ile gharama ambayo tunasaidiwa na serikali.
Kaimu mtendaji wa mfuko wa maendeleo ya wakulima wadogo nchini Kemilembe Kafanabo ameeleza mafanikio ya mradi huo kwa wakulima hao.
Kimsingi mradi huu ulifadhiliwa na Best Dialogue kuanzia hatua zote, kwa maana ya utafiti, wakati wa ushawishi kwa watunga sera, pamoja na siku ya leo ambayo tumefunga mradi rasmi. Na mradi huu utekelezaji wake umeleta matokeo makubwa sana, hasa katika mabadiliko ya bei ya chai ya mkulima mdogo, kwa maana majani mabichi ya chai, masuala ya mabadiliko ya vyama kutoka kwenye mfumo wa umoja kwenda kwenye ushirika, masuala ya mgawanyo wa mapato kwa maana ya mapato yanapatikana kutokana na zao la chai.
Lakini kuna changamoto katika wakulima. Changamoto hizo zinazowakabili ni namna ya kuzalisha ile chai yao kutoka mashambani. Gharama ni kubwa kuliko bei tunayopewa na wawekezaji.
Toka Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema serikali itahakikisha inaziba mianya yote inayosababisha vifo vitokanavyo na uzazi na hivyo kutoa onyo kwa watumishi wa sekta ya afya na vitendo vya kuwanyanyasa na kuwatolea lugha chafu akina mama wajawazito wanaoenda kwenye vituo vya afya, zahanati na hata hospitali kupata huduma matibabu ama kujifungua. Audax Mtiganzi alikuwa mkoani Kagera ana taarifa zaidi.
Waziri Mwalimu ambaye hotuba yake imesomwa na mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawira ametoa onyo hilo wakati wa maadhimisho ya siku ya utepe mweupe ambayo kitaifa imefanyika mkoani Kagera.
Stahili hata siku moja yule mtoa huduma kutoa lugha chafu kwa mjamzito na kumnyanyasa mjamzito. Wizara yangu inaendelea kutoa elimu kwa watoa huduma ya afya ili waweze kutoa huduma zenye staha na heshima kwa kila mtu. Ni lazima tuhakikishe kuwa kila mwanya unaosababisha vifo vitokanavyo na uzazi unazibwa. Ifahamike kwamba kwa kila mwanamke mmoja anayefariki kutokana na uzazi, wengine 30 hupata ulemavu wa kudumu ikiwemo fistula.
Kwa upande wake, mratibu wa taifa wa muungano wa utepe mweupe na uzazi salama Rose Mlai akizungumza amesema vitendo vya unyanyasaji wanaofanyiwa kina mama kwa kiasi kikubwa vinachangia vifo vitokanavyo na uzazi. Na mtaalamu wa afya na lishe wa shirika la World Vision Lehman Mwangosi amesema shirika hilo katika kutokomeza vitendo hivyo limejikita katika suala zima la utoaji wa elimu.
Unyanyasaji unachangia kwa kiasi kikubwa sana mama kupoteza maisha wakati wa kujifungua. Kwa mfano, akipigwa mimba inatoka, akipigwa anakuwa anasononeka, kama tulivyosikia kwamba pressure inapanda na vitu kama hivyo. Lakini pia ile uoga unaishi na
Kwa kipindi cha mwaka 2018 tuliweza kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya 1097 ambao hawa waliweza kuwafikia wanawake 10,800.
Maadhimisho hayo pia yamehudhuriwa na mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa Tomoko Yasu anayeshughulikia masuala ya vitendo vya ukatili Vinavyohusu kina mama na watoto, ambaye amesema wanafanya vitendo hivyo kuwa wanakiuka haki za binadamu. Na Gladstone Mtayoba akizungumza amesema takriban wakina mama wajawazito wawili hapa nchini kila siku kupoteza maisha kutokana na vifo vitokanavyo na uzazi. Nikiripoti kutoka kwenye viwanja vya Gymkhana vilivyo katika Manispaa ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera, yalikofanyika maadhimisho ya siku ya utepe mweupe. Mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.
Tanzania imeungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya haki za mtumiaji duniani inayoadhimishwa Machi 15 ya kila mwaka, ikiwa bado haina sheria mama inayosimamia haki za mtumiaji licha ya maelekezo ya jumuiya ya kimataifa inayoelekeza kila nchi kutunga sheria hiyo. Mwanaidi Mkwizu ana taarifa zaidi akitokea jijini Arusha.
Maadhimisho ya siku ya mtumiaji yamefanyika kitaifa jijini Arusha, ambapo mwenyekiti wa Jukwaa la Watumiaji Tanzania Dr. Oscar Kikoyo anasema kukosekana kwa sheria hiyo kunaleta athari nyingi kwa watumiaji wa bidhaa na huduma mbalimbali zinazotolewa.
Na kutokuwa na sheria rasmi ya kumlinda mtumiaji kuna athari kubwa sana katika kumlinda mtumiaji, kwa sababu haki za mtumiaji zipo kimataifa ni 8. Ile sheria ya mtumiaji inabidi sasa zile haki za mtumiaji iziingize kwenye sheria, zitambulikane kisheria, na zikatambulikana kisheria ni rahisi kwa mtumiaji pale ambapo haki yake imevunjwa, kama haki ya kulipwa fidia, haki ya kusikilizwa, haki ya kuelimishwa, kama zimevunjwa.
Baadhi ya watumiaji waliohudhuria maadhimisho hayo wanasema ipo haja kwa serikali sasa kulipa kipaumbele suala la utungaji wa sheria hiyo ili kukomesha athari zikiwemo zile zinazoathiri uchumi, afya na maisha ya watumiaji.
Madhara mengine ambayo tunayoyapata kwa upande wa afya, mfano kama masuala ya madawa haya, mavyakula mengine utakuta yame expire unapotumia, ndio maana kansa zinazidi zinaongezeka siku hadi siku, na maradhi ambayo maradhi sugu, pressure, sukari, madhara mengine ni kama hayo yanaweza kusababisha.
Renatus Rutatinisibwa ni msajili wa Baraza la Ushindani nchini. Anasema watumiaji wana nafasi kubwa kufikisha Tanzania kwenye uchumi wa viwanda iwapo watatambua haki na wajibu wao.
Kwa kupata kauli mbiu ya sasa hivi au ya shughuli hii inavyoendelea, ambayo ni fursa, haki na wajibu wa mlaji kuelekea uchumi wa viwanda. Sasa katika hiyo ni vema walaji watambue haki zao, alafu tena wajue wajibu wao.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, Mwanaidi Mkwizu, ITV.
Wahudumu wa afya katika zahanati ya Madale ilipo katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamelaumiwa kwa kushindwa kumpokea mama mjamzito kwa madai kuwa hana maji na mama huyo kujifungulia ndani ya choo cha zahanati hiyo, huku mganga mkuu wa manispaa Dr. Festo Dugange akisema huduma hiyo ipo na watachukulia hatua kali wahudumu wote waliohusika na tukio hilo. Renatus Mutabuzi ana taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kufika kushuhudia tukio hilo na kuongea na baadhi ya watumishi wa zahanati hiyo, Dr. Festo Dugange amesema kimsingi zahanati zote za manispaa ya Kinondoni zinafanya kazi masaa 24 na zina vitendea kazi vyote ikiwemo maji kwa mujibu wa sheria, huku akieleza matukio kadha yaliyoikumba zahanati hiyo na hatua alizozichukua ikiwemo kubadilisha watumishi wa kituo hicho.
Hakwenda, hatutaki kumuuliza mgonjwa. Tunataka kujiuliza sisi, alipofika hapa alipata huduma gani? Muuguzi aliyekuwepo anawajibika kujua, kwa sababu mama kaja na kadi, anawajibika kujua kwamba mama aliyefika aliandikwa kwenda Mwananyamala na kumuassess, kumchunguza kuona kama anaweza akafika Mwananyamala kwa hali yake ilivyo au la, hawezi akafika kwa hali yake ilivyo, na kama hawezi kufika manake afanye namna inawezekana, na hata kwa kuwasiliana na watumishi wengine aweze kumsaidia.
Awali baadhi ya wananchi walioshuhudia tukio hilo pamoja na kulaani matukio hayo ambayo ameyataja kujirudia mara kwa mara, waliongelea hali waliomkuta nayo huyo mzazi pale chooni akiwa hana msaada majira ya alfajiri.
Tukio lililotokea jana la kuzaa mtu nje ni tukio la pili sasa Madale. Serikali kama serikali, kutokana na wananchi tumeshachoka, tunaomba tu bodi au tuseme tume ya pale ibadilishwe, tuletewe waganga wapya, kwa sababu hili la pili la tatu tutakuja kupoteza mtu.
Ni kigezo kwa sababu kwanza wanajenga mazoea. Wakishajenga mazoea maana yake sasa hatuwezi, ndio maana tukuta madawa hamna, pengine kuna mipango mingine inafanyika, madawa yakifika yanauzwa hatuwezi kujua. Kuliko kwamba ingekuwa bodi inachaguliwa muda kwa muda, pengine haya asingetokea.
Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.
Kufuatia kusuasua kwa mradi wa mabasi yaendayo haraka, serikali imempa siku 7 mtendaji mkuu wa DART Mhandisi Leonard Lwakatare kuwasilisha kwa katibu mkuu wa ofisi ya Rais TAMISEMI majina ya watendaji wote wanaokamilisha juhudi za utekelezaji wa mradi huu ambao unalenga kuondolea kero wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo baada ya kutembelea miundombinu ya mradi huo na kuzungumza na wananchi mbalimbali.
Lakini agizo langu la tano ni mtendaji mkuu wa DART awasilishe majina kwa katibu mkuu wa ofisi ya Rais TAMISEMI ya watendaji waliokuwa chini yake ambao anaona kwamba ni kikwazo, ambao anaona kwamba hawamsaidii, hawamshauri vyema ama hawamsaidii, ama singine wanataka singine mtendaji mkuu singine mambo yake yaharibike, basi aangalie kama wapo, awasilishe majina ndani ya siku 7 haraka iwezekanavyo. Kama kuna watu ambao anaona kwamba ni mzigo kwake, hawamsaidii kumshauri na kutenda vizuri, basi watu hao katibu mkuu aweze kuchukua jukumu la kuleta watu wengine ambao wataweza kusaidia DART iweze kufanya kazi vizuri.
Aidha, katika kukabiliana na changamoto ya msongamano wa watu katika vituo vya mabasi hayo hususa cha Kimara Mwisho, Mheshimiwa Jafo ametoa maagizo ya kubadilishwa kwa baadhi ya utaratibu wa mabasi hayo kuanzia sasa.
Mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka Engineer Leonard Lwakatare ahakikishe kwamba angalau mabasi 10 ya feeder road maarufu kama Bombardier yanayobeba abiria kutoka Mbezi Mwisho kwenda Kimara yahamishiwe katika barabara ya mwendo kasi, yaani barabara inaanzia Kimara kuja Kivukoni na ile inaelekea gerezani. Hapa nikiwa na maana kwamba kuna yale mabasi yanayotoka Mbezi mpaka Kimara ambayo wakazi wameyapachika jina la Bombardier. Basi naelekeza mabasi haya angalau mabasi 10 kile kipindi cha peak hours yahakikishe kwamba yanachukuliwa yale kuingizwa kuhudumu kutoka Kimara kuja Kivukoni ama kwenda gerezani.
Wakizungumzia changamoto za usafiri wa mabasi yaendayo haraka, baadhi ya wananchi wamesema moja ya changamoto ni upungufu wa mabasi unaosababishwa na idadi kubwa ya mabasi kuharibika.
Nafikiri tatizo kubwa la mwendo kasi, mabasi yanaonekana ni machache yanayofanya mzunguko mjini. Unakuta gari nyingi zimepaki, zinazozunguka ni chache. Abiria wanakuwa ni wengi kwenye vituo, gari hazitoshi, hazikidhi kabisa mahitaji ya abiria.
Aidha, Waziri Jafo ameagiza wakala wa mabasi yaendayo haraka kuondoa matumizi ya tiketi za karatasi vituoni na kuweka matumizi ya kadi ili kuondoa ufujaji wa mapato.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Wakazi wa kata ya Tindabugili katika wilaya ya Meatu ambao mashamba yao yalikuwa yanavamiwa na wanyama aina ya tembo na kusababisha kukosa mazao wameanza kuondokana na adha hiyo baada ya kutumia mbinu ya kuzuia tembo kwa kuweka uzio wa mizinga ya nyuki pembezoni mwa mashamba yao. Alfani Lihundi ana taarifa zaidi.
Wakazi wa kijiji cha Matare kata ya Tindabuligi ambao wengi wao ni wakulima wanasema kwa muda mrefu wamekuwa wakiteseka kwa tembo kuingia kwenye mashamba yao na kufanya uharibifu wa mazao, hali iliyosababisha uhasama kati yao na uhifadhi. Lakini baada ya kuanza kutumia uzio wa mizinga ya nyuki, hali imetulia na uhasama kati yao umepungua.
Na kweli nimeshashuhudia tembo kwa sasa hivi hawaingii kwenye shamba langu. Manake mara ya kwanza walikuwa wanasumbua. Kwa hiyo tunaelimisha kwa vijana wengine ambao wasiojiunga na vikundi wazidi kujiunga ili kupata mradi wa ufugaji nyuki ili kudhibiti tembo kuvamia mashamba yetu.
Wadau wa uhifadhi kutoka taasisi ya kimataifa ya uhifadhi ya Fred King Conservation Fund wanasema wameamua kuwasaidia wakazi hao baada ya kuguswa na athari wanazozipata.
Kijiji kinavamiwa na tembo sana sana na vijiji vingine, lakini hiki tukaamua tuchukue kama kijiji cha mfano katika kufanya kwa mradi wa kuleta mizinga kusudi kuzuia tembo asiingie kwenye mashamba, na mradi umefanya kazi sana.
Kwa vijiji hivi vinapopakana na maeneo ya hifadhi, changamoto kubwa ambayo ipo wilayani Meatu ni wanyamapori wakubwa jamii ya tembo, ambao kipindi cha masika na kiangazi wanakuwa wanatoka nje ya hifadhi na wanashambulia maeneo ya watu. Kwa hiyo sisi kama halmashauri kitengo cha wanyamapori tunashirikiana na wawekezaji.
Baada ya kutembelea eneo hilo na kuona hali halisi, mkuu wa wilaya ya Meatu Joseph Chilongani anasema mbinu zilizotumika ni rafiki na mpango wa serikali ni kuona wakulima wananufaika bila kuathiri uhifadhi na uhifadhi pia usaidie wananchi.
Kwa hiyo sasa hata kama kuna corridor zingine ambazo tembo wamezoea kupita, nadhani ni vizuri ifanyiwe project kama hii kuweza kuzuia tembo, kwa sababu ndiye swala la kwamba tunaita askari viji hawa nani VGS pamoja na watu wa Mwiba, I mean wa maka, nani wa Maswa, ni vizuri zaidi kuwazuia tembo wasiingie.
Watazamaji, msisahau kuchangia swala kama jana lilikuwa likihoji wasiohusika kulazimishwa kununua vitambulisho vya ujasiriamali. Je, wanaouza vitambulisho hivyo wanajua madhara yake? Wasiohusika kulazimishwa kununua vitambulisho vya ujasiriamali, je, wanaowauzia vitambulisho hivyo wanajua madhara yake? Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari. Taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi ifikapo saa 2 kamili usiku. Kwa niaba tu mwenzangu kufanikisha habari hii, asanteni na asubuhi njema.